Tumetembea nchi yenye fahari na udongo wenye rutuba ya Kenya.
Tumezuru mbali na mapana, tumevuka milima na mabonde ya nchi maridadi, tukizungumza na wakulima popote tuendapo.
Tunawapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji kuboresha mbinu zao za kilimo.
Kuongeza mapato yao na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu to the Shamba Shape Up Safari.
Masomo ni ngao yetu ya maisha ya baadaye. Baada ya masomo tutapata ufanisi.
Mkiwa shuleni mzidishe bidii kwa masomo yenu. Mkiwa shuleni mzidishe bidii kwa masomo yenu. Mjue ya kwamba elimu ndiyo mwangaza wa mafanikio yenu siku za usoni, na taifa la wategemea.
Kwa kweli Musaimo, tumefurahia sana.
Mama, kweli kweli.
Hii kweli ni ile tunaita disco kabisa. Poa sana.
Poa kabisa.
Hiyo ni poa. Imekubamba kabisa.
Kabisa kabisa.
Ah, yes.
Sasa umechaguliwa kuwa nyota wa Shamba Shape Up.
Ehe. Yaani kumaanishaje hiyo?
Musaimo, hii inamaanisha kwamba wewe Musaimo utachagua shamba moja kutoka kwa jamii yako. Ama kwa majamaa zako. Uchague tu shamba moja ambayo sasa sisi timu ya Shamba Shape Up tutaenda huko tuifanyie Shape Up.
Lakini kuna mtego.
Kama
Mtego ni kwamba wewe Musaimo utagharamia hii Shape Up kutoka kwa mfuko wako.
mimi kwa mfuko wangu? Haidhuru.
Nyota wa kwanza wa Shamba Shape Up. Tunamfuata Musaimo huko Kinangop.
Ametuleta tukutane na Joseph na Lucy. Musaimo, umetuleta wapi hapa?
Yeah. Hii inaitwa South Kinangop.
Ehe.
Na ndio niwalete hapa, hii shamba ni ya mayanko. Mayanko ndio huyu.
Ehe, mjomba wako.
Anaitwa Joseph Ngarasho na huyu ni bibi yake anaitwa Lucy Wambui. Wameshaona Shamba Shape Up program. Na nikawaambia hiyo program inaweza kuwasaidia sana kwa shamba yao. Sasa nikaona afadhali niwalete hapa ndio mjione na wasikize mawaidha kutoka kwenyu. Ndio tuko hapa.
Ah, sawa sawa. Sasa na wewe Musaimo, wewe ni mwanamuziki.
Kabisa.
Sasa pia unapata wakati wa kutazama Shamba Shape Up.
Mimi kwanza sichelewi. Na wazee kama watu tukawasaidia, hii chakula inatuwasaidia sisi wote.
Asante sana. Ah, nashukuru sana kwa unatazama Shape Up.
Si ndio? Yeah.
Sawa sawa.
Mzee Joseph, sasa umekaa hapa kwa miaka ngapi?
Hapa nimeishi kwa miaka 40 hivi.
Na kwa shamba lako nini inakusumbua haswa?
Nalima mboga na nikilima hizo mboga zinakuwaga na magonjwa, hata magonjwa ingine sielewi ni magonjwa gani. Ndio.
Na una kitu kingine pia, una shida nyingine?
Tunalia ng'ombe, ng'ombe ya maziwa. Mnaweza kuniangalilia, mnionyeshe tujue vile zinaweza kupatikana, kujua itoe maziwa zaidi.
Zaidi. Sawa, asante.
Na Lucy, unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi hapa ya nyumbani na shamba, alafu tena nikaenda kwa shule kufanya kazi.
Si kusoma?
Hapana.
Unafanya kazi hapo kwa shule? Sawa sawa. Sasa kwa sababu Simon ametuleta hapa kwenu, sisi tuko tayari kufanya Shape Up. Sawa sawa.
Yeah.
Baadhi ya mapato ya Joseph inatokana na mauzo ya kabeji. Na kwa kuanzia, tuna mtaalam kutoka Syngenta.
Ukiangalia hizi mboga kuna shida ya magonjwa.
Madoadoa haya yanasababishwa na nini?
Madoadoa ni aina za ugonjwa ambayo inashika mboga wakati hali ya anga kuna unyevu mwingi.
Aha.
Yeah.
Bwana Joseph, una swali kwa mtaalam?
Kuna kizuizi yote ya hii ugonjwa, maanake hata mimi sielewi ugonjwa hii.
Tunasuluhisha mara mbili. Kabla ijashikwa, ukienda kwa shamba uone matawi yako ni mazuri, haina magonjwa, tuna aina ya dawa unaweza kuja upulizie. Ukipulizia hiyo dawa inazuia magonjwa haya kuingia.
Ndio.
Aina ya hiyo dawa tunaita Otiva.
Ndio.
Otiva ni dawa aina hii na ni ya maji maji. Na ukipulizia wakati ijashikwa inazuia magonjwa kuenea.
Kwa hivyo hii ni ya kuzuia.
Hii ni ya kuzuia.
Unatumia mililita 20 kwenye lita 20 za maji.
ambayo yatatosha robo eka. Lakini mara tu kabeji yanapokomaa, tumia bidhaa inayoitwa Score.
Wakati magonjwa yamezidi kama hii haya, lazima tutafute dawa ya kumaliza hii ugonjwa.
Ndio.
Na kama hii tukiwachilia itakuwa kama hii.
Ndio.
Na kama saa hizi tunaweza zuia hii, kuzuia hii mboga ndio iweze kutengeneza kichwa yake. Na tuna dawa ya aina ya Score inaingia ndani haraka zaidi na inazuia kuenea kwa madoadoa haya.
Ndio.
Kwa hivyo hii ni tiba.
Inasimama hapo. Hii ni ya kutibu.
Kumbuka, kila unapotumia madawa ya kupulizia mimea, daima soma maelekezo na vaa nguo za kujikinga. Pia kuna suluhisho aina nyingine ya kuzuia magonjwa na ni aina mpya ya mbegu.
Kwisa F1 ni mboga ambayo inaweza kustahimili hii shida zote zaidi.
Okay, okay.
Ziko kwa madukani hapa kote, tunahakikisha ziko madukani.
Na bei ya hii mboga ni inaweza kuwa ni kali?
Hapana, si kali.
Aha.
Uzuri wa hii mboga ni kitu ya kwanza, inakuwa pamoja yote. Ukipanda utakata siku Kitu ya pili, inastahimili magonjwa na wadudu.
Siku moja.
Ni kumaanisha hautatumia dawa nyingi kuzuia haya magonjwa.
Ndio.
Na pia ina utamu wakati inakuwa inakuwa na utamu mzuri. Pia uzuri mwingine, ikikomaa inaweza kaa kwa muda mrefu kabla haijapasuka pasuka kwa sababu haipasuki.
John kutoka Coopers amefurahishwa kuona ng'ombe wako katika hali nzuri ya kimwili na wana lishe nzuri ya nyasi, lakini ana shaka moja.
Ng'ombe baada ya kutoka malishoni wanaenda wapi? Wanalala ili waende kupumzika, ili halafu waweze ili kutengeneza maziwa kwa hali ya juu na hali ifaayo.
Wanakaa tu kwa mboma wasi.
Aha. Ni vyema wajua kuwa ng'ombe hata baada ya kutoka malishoni ni vyema waende pahali ambapo watapumzika vyema, wajikinge kutokana na jua sababu, na pia wajikinge kutokana na mvua, sababu unajua hapa kunanyesha sana. Kwa hivyo ni vyema kukinga hao ng'ombe kutokana na magonjwa, sababu wakati pako mahali ambapo wanapata hiyo baridi, wakuwa na ile hali ya kupata pneumonia, na pia sakafu yenyewe iwe sakafu kavu, sakafu nzuri ambao ng'ombe wanaweza lala pahali pazuri, pahali pakavu pasipo na unyevunyevu, ili hao ng'ombe wasiwe na magonjwa hata yale ya miguu.
Ndio.
Sababu ni vyema kama mkulima bora ambaye ako na ng'ombe kama hawa ng'ombe wazuri hivi, ni vyema uwatunze pahali umewazingira kutokana na upepo na pia kutokana na jua, kutokana na miale ya jua na pia kutokana na mvua. Ukishafanya hivyo mambo yako itakuwa sambamba.
Kwa hivyo hawa ng'ombe wanahitaji makazi mazuri, kuwakinga na magonjwa na kuugua. Sasa Joseph na Musaima, mnaona kuwa kama Shamba Shape Up kweli inaweza kutengeneza boma la ng'ombe?
Si ndio? Si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Ndio mnaweza.
Ya, mnaweza.
Ujenzi unaanza kujenga zizi ya ng'ombe 10, lakini pia kuwe na vilishio na kuongeza usafi. Jambo lingine la muhimu, ukiwekeza kwa malisho ya Coopers kusaidia kuboresha afya ya ng'ombe wako, utaona matokeo yake kwenye ongezeko la uzalishaji wa maziwa. Kumbuka, kila mara soma maelekezo.
Joseph anafanya kazi hapa. Kwa hivyo ningependa wewe unipeleke nikaone shule pale wewe unafanya kazi.
Ndio. Haya, twende.
Haya. Ni dakika 10 tu kutembea kwenda shuleni. Habari zenyu? Ehe. Huyu nani?
Mwalimu Lucy.
Haya. Sasa Shamba Shape Up anamsaidia Lucy hapa na mzee wake kwa shamba yao. Na sasa nyinyi mngependa tuwasaidie kivipi? Ehe.
Mlingoti wa bendera.
Mlingoti wa bendera. Aha. Mwingine?
Tungetaka kuwa na miti mingi kwa mazingira yetu.
Aha, miti. Mwingine? Ehe, sema.
Nasa maji ya mvua.
Sikusikii?
Nasa maji ya mvua.
Ongea na sauti.
Nasa maji ya mvua.
Oh, kuna maji ya mvua. Mzee, tupigeni makofi.
Mkongwe, namaanisha Tony, ameacha kucheza na kupata mtu wa kusaidia.
Lucy, wanafunzi wametuelezea kwamba wana shida na matatizo ya maji hapa. Kwa hivi sasa wanachota maji wapi?
Wanachota maji kutoka nyumbani kwangu.
Sinachukua muda mrefu?
Ndio.
Kusuluhisha hiyo jambo ya kupata maji, ninataka kuwaambia ni rahisi, kwa sababu tunaweza kusanya maji ya mvua kwa njia inaitwa water harvesting, tukitumia paa la nyumba la madarasa hapa. Hii paa ni kubwa sana na tunaweza weka mifereji kando kando ya madarasa na tuweze kuyaingiza yale maji kwa mapipa ya maji, na itakuwa njia rahisi, mtapata maji kwa njia rahisi kwa matumizi ya watoto na hata walimu. Kuna manufaa kwa sababu wataweza kupunguza maji ambaye inatoka na inatapakaa kwa kiwanja ya shule, ambao wakati mwingine hawawezi wakachezea kwa sababu maji imelala kila mahali.
Ni sawa hayo mambo?
Ndio.
Kwa hivyo mko tayari tuende kazi?
Kuwekeza kwenye michirizi na matangi kunaokoa muda ambao unaweza kutumika kwa kusoma. Pia itazuia mmomonyoko wa udongo na mafuriko.
Awali, Joseph alijifunza jinsi ya kutibu baadhi ya magonjwa kwenye mboga za kabeji. Sasa tunajifunza jinsi ya kupanda mbegu mpya inayohimili magonjwa kutoka Syngenta inayoitwa Kwisa F1. Bwana Daniel, unaweza kutuelezea ya muhimu sana, mambo ya muhimu unapoanza kutengeneza chekechea ya mbegu au seed nursery?
Kuna mambo muhimu sana mkulima lazima azingatie. Kitu ya kwanza ni mahali ambao watatengeneza hiyo nursery ni wapi. Kitu ya pili ni angalie mambo ya kutafuta mbegu ambayo ni mzuri atapanda hapo. Kitu ya tatu ni kuangalia akitengeneza hiyo tuta lazima afunikie vizuri.
Aha.
Haya mambo ni muhimu sana.
Wakati wa kupanda hiyo mbegu tunaweza tumia mbolea aina gani?
Syngenta wanapendekeza utumie fertilizer au mbolea ya viwandani pamoja na mbolea ya manyua, yani mbolea asili. Tayarisha kipande cha shamba pasiwe na kwekwe na ufanye mitaro midogo. Ongeza mbolea asili ya shamba kwa mitaro na changanya na udongo. Fanya mishororo yenye umbali wa sentimita 10 kwenye nasari yako ya miche. Unaweza pia ukatumia kiganja chako cha mkono kupima nafasi hizi. Kwa kila mstari, nyunyiza kiasi cha mbegu 60. Pakiti moja ya mbegu 2500 itakupatia robo ekari ya kabeji. Funika na udongo, halafu weka kitu kama gunia hivi ama majani makavu kama kitandazo juu yake. Halafu, kukinga kutokana na wadudu wakati mizizi inapojiunda, changanya pakiti iliyopimwa tayari ya Aktara na lita 20 ya maji na loweka miche. Naomi, tumerejea. Wakati tunapopata mawaidha ya utaalamu,
Tunajaribu kumfurahisha Musaimo, lakini lo!
Tutaendelea tena hapa kwa Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up. Karibu tena kwenye Shamba Shape Up, tuko hapa Kinangop.
Na wakati tunapopata mawaidha ya kiutaalam, tuko hapa na mgeni wetu Musaimo. Musaimo, tuoneshe vile tunafaa kucheza.
Mũirĩtu mũirũ mũno
Mmoja kati ya wanamuziki mashuhuri wa Kenya, Musaimo, aliwahi kutunga wimbo kuhusu shamba, na leo ametuleta kwa shamba la mjomba wake ambapo tunaboresha.
ndige nĩ ndagũikia moko thĩinĩ wa shamba
Wiki ya moko. Shape Up.
Papu. Kwa nini basi ukataka kutusaidia kwenye Shamba Shape Up na ukatuleta kwa shamba hili?
Sababu niwaleta hapa upande wa kulima. Mimi nikiwa hata mwenye kuishi town, watu wengi sana wategemea mashamba ili upate vitu zote kutoka shambani.
Kwa nini ukautunga huu wimbo wa ukulima?
Hiyo wimbo nilitunga kwa sababu nilikuwa nataka kupromote hawa wakulima. Mtu kulima pale alipo, yani Kenya hii, asionekana kama amesahaulika. So hiyo wimbo ikifikia mtu anaona kweli tuna support wa watu wetu, na wawe na moyo kabisa, hata kama ni kulima waongeze nguvu. Ndio hivyo nikaona nitunge wimbo at least kuinua wa jamaa.
Heshima kwa wakulima wetu ni muhimu. Wanafanya kazi kwa bidii mwaka mzima kuwapa chakula watu wote nchini.
Mwanzoni Joseph alipanda kitalu au nasari cha mbegu cha kabeji kwa kutumia aina ya mbegu inayohimili magonjwa kutoka Syngenta inayoitwa Kwiso F1.
Hii nimeshika ni miche ya mboga inaitwa Kuisa F1 ambayo nimetoa kwa nasari na sasa inatarajiwa ipelekwe kwa shamba ikapandwe.
Tukitoa hii miche kwa shamba, kwa nursery, tukipeleka kwa shamba, tunafanya upana gani kutoka mboga kwenda mboga ile ingine, ama mstari kutoka kwa mstari kwenda mstari ingine?
Laini kwa laini fiti 2, mboga kwa mboga fiti 2.
Okay, okay.
Yeah.
Tunatumia mbolea aina gani?
Aliendelea kuelezea kwamba unatumia mchanganyiko wa mbolea asili na fertilizer.
Lakini hasa hii mdogo wako, kwa sababu tunaelewa, tutatumia hiyo fertilizer inaitwa DAP.
Asante.
Sasa nafikiri tuko tayari. Tuko tayari Joseph kupanda.
Tuko tayari, shamba imetayarishwa tayari.
Niko tayari tu.
Aha.
Joseph ameandaa shamba lake kwa kuchanganya mbolea asili. Tenganisha mistari umbali wa futi 2 na tenganisha mashimo umbali wa futi 2. Katika kila shimo ongeza gramu 5 sawia na kifuniko cha chupa kimoja cha mbolea DAP na changanya na udongo. Panda mche mmoja katika kila shimo, alafu mwagilia maji. Zinachukua kama siku 75 hadi 80 kukomaa na zinatoa kati ya tani 40 na 60 za kabeji kwa ekari, na hii inamaanisha faida zaidi sokoni.
Wakati kazi inaendelea kujenga boma mpya la ng'ombe, Joseph anapata ushauri namna ya kulisha ng'ombe.
Tutazungumzia kuhusu hii chakula ya ndama. Hii ni chakula ya ndama ya mwezi 1 mpaka miezi 3.
Na hii inafaa?
Iko na shida juu ameweka kwa maji ndio ilale usiku wote, ndio apei siku ingine.
Na haifai hata?
Haifai hata kidogo. Nia ya kutoa hizi calf pellets za ndama ni kufanya ule njao aweze kula chakula mapema.
Lishe hii itaenda kwenye sehemu spesheli ya utumbo wa ndama na kuchochea ukuaji na ndama atakuwa kwa haraka.
Juu ndama akizaliwa ako na tumbo moja tu yenye iko active. Ni ile tu ya mwisho tu ya kusiaga maziwa.
Aha.
Hiyo inasiaga maziwa peke yake. Kwa hivyo tukiweka hii chakula ya ndama maji ama maziwa, itapita zile zote, itaenda kwa ile ya mwisho.
Ya mwisho.
Na hiyo inasiaga tu maziwa peke yake. So kutaendaje? Ile chakula itakaa pale, ataongezea ingine kesho, ataongezea ingine. Alafu itakuwa ni kama foreign body kwa ndama. Juu haiwezi siagiwa pale na haiwezi rudi nyuma. So ndama wetu anaendelea kufura tumbo, mwishowe anaanza kuhara na wengi wao hukufa.
Aha. Ruth anapendekeza kumlisha ndama kilo 1.5 ya lishe maalum ya ndama, unga ali Calf Weaner Pellets mpaka afike umri wa miezi 3. Na sasa ana ng'ombe wengine.
Ng'ombe wengine niliwaona wako sawa kabisa ukiwaangalia kiafya, lakini labda Bwana Joseph atuambie anapea chakula gani.
Ng'ombe wakubwa wanakula nyasi tu kwa field, desmodium na majani bichi ya mahindi.
Kwa sasa ng'ombe wanakula vizuri, lakini Joseph anatuambia wanatoa lita 5 tu ya maziwa kwa siku. Hiki ni kiwango cha chini mno.
Kwa hivyo nifanyeje?
Hii chakula unapea ng'ombe wa kukamuliwa haina ile madini ng'ombe anahitaji. Ndio unaona ng'ombe mwenyewe ako na afya mzuri, lakini hakupei maziwa venye inatarajika.
Okay.
Ni kumaanisha ule ng'ombe usipompea mingi ndio uweze kutoa, ataweza kukupatia. Juu yeye hawezi kukupatia ile yake ya kutumia kwa mwili.
Aha.
So lazima upee mingi zaidi ndio tuweze kupata maziwa mingi zaidi. So vile mimi ninaonelea tufanye ni tufanye supplementation.
Okay.
Kuongeza ile chakula ya unga dairy meal.
Aha.
Na ndio hiyo sasa hapo.
Na ndiyo sasa hii inaitwa unga dairy meal.
Unga meal, dairy meal.
Na hii chakula tutaipea na utaratibu kulingana na ng'ombe anatoa maziwa kiasi gani. Ule anatoa kidogo atapewa kidogo, ule atatoa mingi atapewa mingi.
Inapendekezwa kuwa kwa kila lita 2 za maziwa anayotoa ng'ombe, Zaidi ya lita 5, basi utamzidishia kilo 1 ya lishe maalum ya ziada ya dairy meal kwa siku kuboresha malisho ya kawaida. Kama ng'ombe atatoa maziwa lita 9 kwa siku, basi lishe maalum za ziada itakuwa kilo 2 za dairy meal na kuendelea. Hii itaongeza utoaji au uzalishaji wa maziwa. Kumbuka kukagua soko lako la karibu kwa bei na kuhakikisha kuwa unapata thamani ya maziwa yako.
John kutoka Coopers ana ushauri wa mwisho kwa Joseph.
Bwana Joseph, sijui ni wapi huwa unauza maziwa yako?
Maziwa yangu nauzia mabloka tu wa loko. Napeleka maziwa hata huko Naivasha na pale na pale.
Wanakupatia bei mzuri ya maziwa yako?
Sio, haina msingi. Sio mzuri.
Na umeshaifikiria mambo ya kama venye unaweza tengeneza maziwa yako iwe na bei mzuri, kuweka kama kwa yogurt ama kwa packet ili uweze kuuza kwa bei mzuri?
Sijafikiria hiyo. Bado kufikiria hiyo maneno.
Hebu nikupatie mawaidha. Unaweza waza kuwa ama unaweza tafakari maziwa yako uyaweke kwenye pakiti mzuri, kwa pakiti mzuri uyatengeneze mzuri, la sivyo unaweza tengeneza kama yogurt, na hiyo itaweza kutengeneza pesa mzuri kwako. Na pia unaweza leta wakulima wawili watatu hivi ambao mnatengeneza maziwa kwa wingi ili muweze kuuza maziwa yenu kwa urahisi, na pia ile watu wale, ile muungano wa kununua maziwa ile cooperative iko karibu, anaweza kuja wakununulia maziwa kwa bei mzuri.
Kundi limekuwa likishughulika na kumaliza zizi la ng'ombe. Lina paa kwa ulinzi, kuwazuia kutokana na upepo na mvua. Sakafu imara kuzuia tope na ugonjwa wa kwato na midomo, na vilishio kuboresha malisho.
Alafu na
Bwana Joseph.
Yes.
Umeona mambo vile imeendelea hapa?
Hapa ni mambo mengine hapa.
Umejifunza mengi kuhusu mboga. Na sasa nikiangalia hapa naona ng'ombe wako wamefurahi sana.
Kabisa.
Naweza wakamua mimi mwenyewe.
Ako na boma sasa, ako na boma mpya sasa.
Kisha tunajua tulifanya Shape Up kidogo pale shuleni. Sasa nafikiri ni wakati tuende tuangalie mambo ilivyo.
Ilivyo.
Haya, twende.
Twendeni basi, twendeni, twendeni.
Haya.
Ni furaha iliyo kuhisi kama mtoto tena.
Inafaa niache kucheza na niende kuonana na mwalimu mkuu. Aha, Bimushiri.
Yeah.
Wanafunzi wametuambia kuwa wangependa tuwapandie miti. Kwa nini?
Kwa hakika twahitaji miti kwa sababu hatuna miti ya kutosha, kwa sababu watoto wanahitaji kivuli.
Ni muhimu tukipanda miti kwa sababu tunaweza kujikinga kutokana na hali ya anga ikiwa baya, wakati kuna upepo mkali ikipita karibu na shule, na hata wakati kuna mvua kubwa sana. Miti pia inatusaidia katika kulinda mchanga wetu kutokana na mnyonyoko wa udongo na hata udongo wetu kubebwa na upepo. Miti pia inatupatia vyakula. Kuna miti ya matunda ambayo inaweza kutulisha tukipata ile matunda.
Na ni muhimu kwa watoto kama hawa kujifunza kupanda miti.
Ni vizuri kabisa wakijua mambo ya kupanda miti, kwa sababu hata wakitoka hapa wataenda kupeleka hiyo habari ya kupanda miti manyumbani kwao, watafundisha wazazi wao na hata watoto wengine kwa vijiji. Na kando na hayo, hata wao wakijua kupanda miti, kwa sababu kesho ndio watakuwa wenye mashamba, na itawafaa zaidi wakijua jinsi ya kuchunga mashamba yao.
Mwalimu, una swali?
Tafadhali ungetuonyesha jinsi ya kupanda miti.
Tunapanda miti aina ya cypress ya Kenya. Miche yako inatakiwa iwe na urefu wa sentimita 30. Tayarisha mashimo yenye sentimita 30 urefu na upana wa sentimita 50. Tenganisha mashimo yawe umbali wa mita 2 kutoka kwa mwingine.
50 cm. Shimo kama hii hivi.
Changanya usawa upande mmoja wa mbolea na upande 3 wa udongo na ongeza mchanganyiko kwenye shimo. Panda mti katikati.
Unaona? Unabaki na
Alafu unarudisha
to hebu finya finya.
Funika na uzingire na nyasi au majani makavu na umwagilie maji.
Watoto wanaonekana wanafanya kazi mzuri. Wakati huo huo, michirizi au viteka maji na matenki yako tayari kuvuna maji. Mwalimu na wanafunzi wake wanaifanyia majaribu. Kimekuwa kipindi kingine cha kufana sana wiki hii. Watoto hapa wamefurahi sana, wamejifunza jinsi ya kupanda miti na pia kunasa maji ya mvua. Watoto wamefurahi?
Ndio.
Sawa sawa.
Na kuna jambo moja lilobaki, wanafunzi walikuwa wanataka mlingoti ya bendera. Aha. Tuendelee.